Kesi ziko tofauti. Kesi ya Lengai Ole Sabaya ni kesi ya jamhuri, anashtakiwa na jamhuri, na jamhuri imepeleka nguvu zake zote kuhakikisha wanamshughulikia Lengai Ole Sabaya. Paul Makonda anaombewa ruhusa ashtakiwe na mtu binafsi. Mtu binafsi anaitwa Said Kubenea. Kama mahakama itatoa ridhaa Paul Makonda ashtakiwe, atashtakiwa kwa nguvu alionayo Said Kubenea, sio kwa nguvu ya dola. Sasa mimi naamini kwa matendo yao Paul Makonda na Lengai Ole Sabaya na wakuu wengine wengi wa wilaya basically walikuwa majambazi, wamefanya vitendo vya kijinai everywhere. Haya mambo aliyoyafanya Lengai Ole Sabaya alianza kuyafanya yule mtu alikuwa anaitwa Byakanwa, ambaye ndiye alienda kuharibu shamba la mwenyekiti kule kijijini Machame. Blasius Byakanwa, jina fulani hivi, lakini jina lake Byakanwa. Baada ya Byakanwa kuharibu na kufanya matendo ya kijinai kabisa, akapewa ukuu wa mkoa na Magufuli, akawa mkuu wa mkoa wa Mtwara. Sijui amepelekwa wapi baada ya Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani. Lakini nachotaka kusema ni kwamba mambo yaliyofanywa ya kijinai na wakuu wa wilaya wakati wa Magufuli, wakuu wa wilaya kama yule nani Msafiri, anaitwa nani Msafiri, yule dada yule wa Kinondoni, wa kule nani Kigamboni,
Mwingine Odunga.
Sara. Sara Msafiri.
Sara Msafiri, yaliyofanywa na yule Mjema. Mjema ni mkuu wa mkoa sasa hivi sijui wa wapi, yaliyofanywa na kina Hapi, yaliyofanywa na yule mkuu wa wilaya ya Iringa yule Bonge yule, yaliyofanywa na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara wa Mbeya yule aliyefukuzwa nani, aliyefukuzwa na Samia juzi juzi, yaliyofanywa na mbunge wa Misungwi sasa hivi yule mpwa wa Magufuli Alexander Mnyeti, alikuwa mkuu wa wilaya ya Arusha, baadaye akawa mkuu wa mkoa wa Manyara. Yaliyofanywa na Mrisho Gambo, yaliyofanywa na you can name them, they are everywhere.
Gloria.
Nchi nzima hawa wakuu wa wilaya walifanya mambo ya ujambazi mwingi everywhere across the country katika miaka ya Magufuli, kwa sababu waliruhusiwa, kama sio kuamriwa.
Gloria.
Lengai Ole Sabaya mwenyewe amesema ilikuwa ni maagizo ya Magufuli aliyewateua. Walifanya ujambazi everywhere, everywhere. Sasa a very legitimate question, kwa nini Lengai Ole Sabaya peke yake? Mimi naamini inaweza kuwa naamini vibaya. Mimi naamini Lengai Ole Sabaya anashughulikiwa na serikali na wana CCM wenzake kwa sababu zingine kabisa, sio ujambazi aliyokuwa anaufanya akiwa DC. Kama habari ingekuwa ni ujambazi, Paul Makonda angekuwa gerezani sasa hivi, Byakanwa angekuwa gerezani. Hawa wengine kina Sara Msafiri, hawa niliowataja taja hawa ambao wamefanya matendo ya kijinai hadharani wangekuwa gerezani. Hawako gerezani, wengine ni wakuu wa mikoa, wengine bado wakuu wa wilaya, Makonda ni mkuu wa mkoa mstaafu, pamoja na kwamba hajafikisha miaka 40, kwa sababu wanalindwa na system. Huyu Lengai Ole Sabaya huyu anakaangwa na system, naamini kuna mahali amekanyaga hakupaswa kukanyaga, na huku ambako hakupaswa kukanyaga sio haya yanayosemwa anayokaangwa nayo, pamoja na kwamba ni kweli aliyafanya kwa mujibu wa ushahidi ambao umetolewa na mambo ambayo tumekuwa tunayafahamu, ambayo hata kwa mfano hayazungumzwi kabisa. Sabaya walikuwa wanatesa watu, wameumiza watu, hiyo haipo mahakamani. Ipo ya kukamata, kunyang'anya wafanyabiashara hela, sijui nini, lakini makosa aliyoyafanya ya kijinai kabisa ni mengi makubwa, hayo hayazungumzwi. Kwa I think is being prosecuted kwa sababu zingine ambazo tutazifahamu tu over time, lakini sasa hivi hawazisemi, na ndio maana Makonda hajaguswa. Kama ni criminality, they should have started with Paul Makonda na kina Mnyeti na kina Mrisho Gambo na kina nani Bali Hapi na hao wengine wote ambao mnawafahamu matendo yao huko mliko. Why is being nini? I dare say ni mwanakondoo wa kafara.
Kati ya awamu ya tano na awamu ya sita. Awamu ya tano kilichobadilika kwa maana ya watendaji ni mtu mmoja tu ameondoka, Rais Magufuli marehemu, lakini watendaji wote wamebaki kuwa ni wale wale, mifumo imebaki kuwa ni ile ile, na kila kitu kiko vile vile. Sasa awamu ya sita imeingia. Awamu hiyo tunaiita ni ya sita kwa sababu aliyeingia ni Rais Samia Suluhu Hassan, amekalia kwenye kile kiti. Lakini alipoingia, moja kati ya kauli zake za mwanzo kabisa alisema yeye na Magufuli ni kitu kimoja, hadharani kabisa kwamba yeye na Magufuli ni kitu kimoja. Kwa hiyo kama kuna ubaya wowote ulifanyika huko nyuma kwenye awamu ya tano, kama kuna watu walikuwa wanapanga njama fulani huko kwenye awamu ya tano, kama kuna watu walikuwa wanafanya ufisadi kwenye awamu ya tano, Magufuli akawavumilia, basi wakaendelea. Samia ameingia amewakuta wanaendelea kuangusha jumba bovu. Mimi nimeshangaa kuona Rais Samia anasikitika au analalamika kusema hao watu wapo, wakati yeye alishasema yeye na Magufuli ni kitu kimoja. Kwa hiyo kama Magufuli aliwaona hao watu akawaacha wakaendelea kuwepo kwenye mfumo, na yeye rais mpya akaja akawakuta akawaacha, halafu anakuja asema kwamba kuna watu wanataka kumwangushia jumba bovu. Lazima kwanza tuelewe kwamba rais ni mtu ambaye ana mamlaka makubwa mno kuliko mtu mwingine yoyote kwenye nchi yetu. Kwa hiyo kwa vyombo alivyonavyo, kwa mamlaka alionayo, kwa utashi alionao, kama tayari ana taarifa kuna watu ambao hakubaliani nao katika mfumo, kwa maana wanafanya mambo ambayo yanakwenda kinyume na sheria, au watu hatukupaswa hata kuwajua, yani tulipaswa kuwaona wako katika vyombo vya sheria, kwa sababu mambo ambayo wanayafanya kwa mujibu wa kauli ya rais aliyoitoa leo ni mambo ambayo yanakiuka sheria na yana amount kwenye jinai.